Tukianza na habari Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amehutubia katika tamasha la madhehebu ya Bohora ambayo yanafanya maadhimisho ya dunia ya sikukuu ya mwaka mpya wa Kiislamu jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Ikulu inasomwa hapa studio na Joyce Shebe.
Maadhimisho hayo yamewaleta nchini wafuasi zaidi ya 30,000 kutoka nchi mbalimbali duniani na kuongozwa na kiongozi mkuu wa madhehebu ya Bohora duniani Mtukufu Dr. Saidna Mufadal Saifuddin Sahib Tus. Akihutubia wafuasi wa Bohora katika msikiti wa Hakim uliopo Upanga jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amemshukuru kiongozi mkuu wa Bohora kwa kukubali kufanya maadhimisho ya mwaka mpya wa madhehebu hayo hapa nchini, na amewashukuru na kuwapongeza wafuasi wa madhehebu hayo kwa kukubali kuja hapa nchini na kukaa kwa siku zote za maadhimisho, yaani kuanzia Oktoba 2, 2016 hadi pale Oktoba 11 watakapomaliza.
Siku ya leo ni siku ya maombi, na mimi nimeshukuru kwa niaba ya nchi yangu kusanyiko hili kufanyika hapa. Endelea kuiombea Tanzania, endelea kuiombea East Africa Community, endelea kuombea Afrika, endelea kuombea dunia nzima, ili tuwe na umoja, upendo na amani, na tushikamane katika upendo kutokana na mitume wetu ambao leo tunaadhimisha siku yao muhimu, ambao walitufia kwa ajili ya maendeleo ya dunia nzima.
Rais Magufuli amewapongeza viongozi na wafuasi wa madhehebu ya Bohora kwa kutumia maadhimisho hayo kuhimiza amani, upendo na mshikamano, na pia amewashukuru kwa kushiriki katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi, ikiwemo mchango wa dola za Marekani 53,000 zilizotolewa na kiongozi mkuu wa Bohora kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuchangia kampeni ya utengenezaji wa madawati. Aidha, Rais Magufuli amewakaribisha wafuasi wa Bohora duniani kuja kuwekeza hapa nchini katika sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, uvuvi, misitu, mifugo, madini na gesi, kwani soko la uhakika lipo ndani ya nchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC yenye watu takribani milioni 400.
Mkusanyiko wa watu waliokuja hapa wa dhehebu la Mabohora, baada ya shughuli hii tunawakaribisha kuingia pia katika shughuli ya biashara. Nasema kwao kwa pamoja tunawakaribisha sana Tanzania muwekeze, kwa sababu Tanzania ni mahali salama. Lakini ningependa sana kufanya biashara na uwekezaji kutoka kwa watu hawa, kwa sababu wana hofu ya Mungu.
Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa madhehebu ya Bohora Dr. Saidna Mufadal Saifuddin Sahib Tus amemshukuru Rais Magufuli kwa kuungana na wafuasi wa madhehebu ya Bohora katika maadhimisho hayo, na amesema wafuasi wote wa Bohora wanahimizwa kushirikiana na mamlaka zilizopo katika nchi wanazoishi, kuwa raia wema na kufuata sheria.